Sasa baada ya tuhuma ambazo zimekuwa zikiendelea kumkabili Puff Daddy au P Diddy, tunafahamu kama P Diddy ni mmoja ya wasanii ambao wamehang out na wasanii tofauti tofauti wa kutokea nchi za Marekani. So huku kwetu kibongobongo, msanii ambaye amehusishwa sana kwenye hiyo issue ya P Diddy ni msanii Diamond Platnumz. Inasemekana yeye ni mmoja ya wasanii waliowahi bahatika kutembelea nyumbani kwa P Diddy. So baada ya hizo story kusambaa na kwenda viral sana mitandaoni, so tumeona kila mtu ameweza kuongea ya kwake, kila mtu amejaji kile ambacho anakifikiria yeye. So kuna mmoja ya wasanii NIKKIMBISHI. So yeye kuna mmoja ya tweet kwenye peji yake ya Twitter. So ujumbe huu aliokuwa ameuandika ni kama amempiga vijembe Diamond Platnumz, kutokana na Diamond ndio msanii pekee kutokea Tanzania aliyewahi bahatika kwenda kutembelea nyumbani kwa P Diddy. So ujumbe huo NIKKIMBISHI alikuwa ameuandika, na ujumbe huo ulikuwa umesomeka hivi: wengi walioenda nyumbani kwa Diddy hawakuondoka kama walivyoenda. Kuna vijitabia wameondoka navyo na hawawezi kuvisema kwa sasa, ila watavisema baada ya muda ili kulinda majina yao yasichafuke, hususan msimu huu wa No Diddy, wachunguze utabaini. So hawa yalikuwa ni moja ya maneno aliyokuwa ameandika P Diddy kwenye Twitter yake. So nafikiri hivyo, labda una mtazamo gani kuhusiana na hiki alichokuwa amekiandika NIKKIMBISHI? So kwa hapa inaaminika kana kwamba amerusha tu dongo gizani, so kama amemwataki Diamond Platnumz. Upi mtazamo wako kuhusiana na hii? Basi utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo.